Hallelujah. Oh, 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 oh. Hey, imba Bwana, hey, Bwana huu niinue kwa imani nisimame nipande milima.
Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Msalimu aliye kushoto na kulia kwako, mwambie Mungu anakupenda, mchungaji anakupenda, mimi ninakuombea. Nafurahi kumuona mchungaji Otieno, nafurahi kumuona mzee wetu Pesa. Jamani, mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe. Haleluya. Nafurahi kumuona mama Mbona Masabo kutoka Arusha. Bwana Yesu apewe sifa. Tufungue Mwanzo sura ya 8 kuanzia ule mstari wa 5. Ilikuwa ni mwezi wa 7, siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua. Jamani, ningekuwa nyinyi ningeshangilia. Ilikuwa ni wiki ya pili ya mwezi Julai. Leo ni tarehe 8 na ndio tunaelekea 17. Hii wiki ya pili ya mwezi wa 7 safina ilitua. Haleluya. Nasema ya kwamba juu ya mlima ya Ararati maji yakapungua, maji yakapunguka punguka hata mwezi wa 10. Mwezi huu wa 10, siku ya kwanza ya mwezi, vilele vya milima vikaonekana. Ikawa baada ya siku 40, Nuhu kalifungua dirisha safina alilolifanya, akatoa kunguru na viumbe vyote. Hili ndiyo neno la Mungu. Mungu alibariki neno hili. Bwana Yesu apewe sifa. Naongea kwa habari ya mwezi wa 7. I'm talking sawa sawa, mtafsirie. Naongelea kwa habari ya mwezi wa 7. Na sasa ndio tuko mwezi wa 7. Wanasema ilikuwa juma la pili, yani kuanzia tarehe 8, lakini ni tarehe 17. Wiki hii tarajia chochote kutokea kwako. Haleluya. Hii wiki ya pili tarajia chochote kutokea kwako. Anything can happen anytime. Haleluya, haleluya. Tarajia muujiza wako, tarajia baraka zako, tarajia uponyaji wako, tarajia kuinuliwa kwako. Ilikuwa ni mwezi wa 7 na tarehe 17. Anasema ndipo safina ikatulia, ikatuama. Maana siku zote za mvua ilinyesha, mvua iliponyesha nyumba zote zilizama, miti yote ilizama, kila kitu kilizama, safina ikaelea juu. Yaani kulikuwa na mawimbi na misukosuko kwa siku hizi zote. Sijui nani anapita kwenye misukosuko, sijui nani anapita kwenye mateso, sijui nani anapita kwenye shida. Anasema kwenye safina haikuwa raha hivyo, ilikuwa ni misukosuko. Maji yanaenda huko yanayumba. Sijui wangapi wamepanda meli kwenda Zanzibar. Ukipanda meli kwenda Zanzibar, yale mawimbi yakipita unashikilia, unasema heri nitolewe kuliko kukaa humu, lakini sasa huko baharini huwezi kutoka. Yaani kuna kuwaga na mawimbi mabaya. Ndivyo ilivyokuwa safina, mawimbi yanaiumbisha huku na huku na huku. Lakini mwezi wa 7 tarehe 17 hii safina iliyokuwa inayumba ikatulia.
Nakutabiria wiki hii kile kilichokuwa kinayumba maishani mwako kinaenda kutulia kwa jina la Yesu. Kila magonjwa yaliyokuwa yanakutesa yanaenda kutulia kwa jina la Yesu. Kila uchumi uliokuwa unayumba, mwezi huu wa 7 uchumi unaenda kutulia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema na maji yakapungua punguka, yakawa yanapunguka punguka pole pole. Yaani kuanzia sasa ndio utarajie sasa chochote kinaweza kutokea. Anasema hata kama kulikuwa na kitu kizito, hata kama kulikuwa na matatizo ambayo hayana utatuzi, yataanza kupunguka punguka, yatapunguka. Naona kilio chako kinapunguka kwa jina la Yesu. Naona mateso yako yanapunguka kwa jina la Yesu. Ningekuwa nyinyi ningefurahia. Watu wengi, haleluya, watu wengi anazoea mateso. Mtu anazoea umaskini, mtu anazoea kelele ndani ya nyumba. Tunasema mwezi huu wa 7 tarehe 17 kila kitu kinaenda kutulia katika jina la Yesu. Hakuna kuzoea shida, hakuna mtu anazoeaga shida. Yaani unavumilia tu, lakini umevumilia vya kutosha, lakini umesikitishwa vya kutosha, lakini umeaibishwa vya kutosha. Mwezi huu hakika ni mwezi wako wa kutulia, ni mwezi wako wa huduma kukurushia katika jina la Yesu. Hautakaa mahali hapa pa kudumu. Mahali ulipo sio mahali pa size yako, alafu sio mahali permanent. Hapa ni mahali pa muda tu, haya ni mapito tu. Safina alijua, Nuhu alijua hapa kwenye safina ni kwa muda tu. Aliyumba lakini akasema ni kwa muda tu. Mwaka ni mwaka nimekuona. Akaimba Nuhu, Bwana apewe sifa. Uko anayumba anasema mwaka ni mwaka, Mungu mimi nimekuona, nimeona mkono wako. Ni jambo gani gumu la kumshinda Mungu Baba? Akawa anayumba lakini anasema ni kwa muda. Harufu ya mavi ya ng'ombe aliona ni kwa muda. Kuku alipokunya aliona ni muda tu. Mwaka ni mwaka, nimekuona Mungu. Amen, ubarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba fungua moyo wako, sikiliza neno. Lainika kidogo. Utakuwa mgumu mpaka lini? Tunakutia moyo kwamba anza upya. Mtu wa Mungu huanguka mara 7 lakini huinuka tena. Mtu wa Mungu atachekwa lakini siku moja maadui zake wataaibika. Hili ni neno lako la mwezi mpya. Ni mwanzo wa mwezi. Tunataka mwanzo wa mwezi baraka zionekane. Nataka mwanzo wa mwezi hakika Mungu akukumbuke. Mungu alimkumbuka Nuhu. Mungu akukumbuke na wewe. Mungu akuinue na wewe. Wangapi wako tayari kuinuliwa? Naongea kwa maneno ya upole kwa sababu mimi ni mama, lakini ninakwambia ukizingatia neno hili, Julai yako itakuwa tofauti na Mei yako. Ayayayaya, Julai yako itakuwa tofauti na Januari yako. Mungu atatenda, Mungu atagusa. Umelia vya kutosha, sasa ni wakati wa kupumzika. Sema nimemuona Yesu akitenda miujiza, sio kwa wengine, na wewe umesindikiza wengi airport. Jamani, mwezi huu ni mwezi wako wa kusindikizwa na wewe airport. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Katika mateso yako Mungu amekutokezea mwezi, na mwezi huu ni Julai. Mwezi huu ni mwezi wa kupumzika. Mwezi huu ni mwezi wa miujiza. Mwezi huu ni mwezi wa kukumbukwa. Umesahauliwa vya kutosha. Mwezi huu maadui zako watashangaa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui nataka na mimi niseme Kiingereza.
Prophesy, mama.
I am telling you.
Yes, mama. Prophesy, mama.
Prophecy.
Ay, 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 ay.
Maybe they will understand better.
We are ready to receive. Hallelujah.
Labda niseme Kipogoro, mwayangu, mwayangu.
Mlongo, mlongo.
Ninachokuambia kitabeba miezi yako mingine 6 ya mbele. Ninachokuambia, Mungu atakukumbuka na hakika baraka zako zinakuja kwa jina la Yesu. Biblia inatuambia maji yale yalipunguka punguka, yakapunguka punguka mpaka mwezi wa 10, yani wakaanza kuona kilele cha milima, wakaanza kuona kilele cha milima. Na mimi ninaona ya kwamba shida zako zitaanza kupunguka punguka, na mwezi wa 10 tutaona kilele cha milima.
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay. Mahali ulipo sio mahali pa raha yako. Mungu ataanza kukuinua pole pole, matatizo yataanza kuondoka pole pole, aibu zitaanza kuondoka pole pole.
Uh-huh.
Yani mpaka mwezi wa 10 tunaongea mambo mengine.
Uh-huh.
Haleluya.
Uh-huh.
Ulikuwa unapanda bajaji, ulikuwa unapanda pikipiki, ulikuwa unapanda boda boda.
Uh-huh. Uh-huh.
Mwezi wa 10 tunaongea mengine, mwezi wa 10 tunaongea mengine.
Ay, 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 ay.
Mungu hatakuacha, Mungu atatenda katika jina la Yesu.
Prophesy. Hey. Hey.
Anza kuona utukufu wa Bwana, anza kuona ukuu wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mwezi wa 10, tikise jirani yako, mwezi wa 10 chochote kinaweza kutokea, chochote kile kinaweza kutokea. Yaani tarajia, yani lile gari unalolingoja utaliona mwezi wa 10.
Hey.
Ay, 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 ay. Mwezi wa 10 tutakuona kileleni. Jamani. Bwana asifiwe.
Amen.
Umekosa mwezi Januari, unatamani gari, una azima la mtu mbaya. Ukishaonja gari kuliachia ni shida. Hapo sasa vijana wanajua.
Sana kabisa, Bishop. Sana.
Lakini miezi 3 Mungu atakuacha kweli?
Hey.
Miezi 3 jamani.
Aya.
Julai, August, September, Oktoba.
Yes.
Yes.
Jamani, Mungu atakuacha.
We are receiving.
Mimi naona miezi 4 kutoka sasa mambo yako ni story nyingine.
We are receiving.
Prophesy.
Mambo yako ni story nyingine.
Prophesy.
Hey.
Prophesy.
Sahau, sahau yaliyopita.
Hey.
Yes.
Tunayaganga yajayo.
Yes.
Yes, Bishop.
Yajayo ni baraka, yajayo
Yes.
Yes, Mama.
ni afya, yajayo ni
Yes.
Yes, Bishop.
kuendelea,
Yes.
Yes.
yajayo ni pesa.
Yes.
Na kuona ukishika pesa, na
Yes, Mama.
Ay, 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 ay.
I receive.
kuona ukishangaza maadui zako.
Prophesy.
Nikiona watu wakiaibika juu yako, Mungu atatenda.
Prophesy, Bishop. Prophesy, Mama.
Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu.
Ay, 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 ay.
Prophesy.
Ibilisi ameshindwa kwa jina la Yesu.
Ay, ay.
Yes.
Amekunyanyasa vya kutosha.
We are receiving, Mama.
Naona uchumi wako kileleni.
Amen.
Hey.
Ay, ay, ay. Naona uchumi wako Mungu kakuinua.
You are too much, mama.
Yule pale.
You are too much, Bishop.
Jamani, yule pale. Jamani, yuko kileleni.
Hey.
Yeah.
Jamani, jamani. Yule pale na gari yake.
Fire.
Yeah.
I
Oh,
Hey.
receive.
I receive my hammer.
jamani.
I receive my Land Cruiser.
Watu wa Tanzania hawana imani. Wanakuangalia. Sasa si wakati wa kuangalia, chemka.
Ay, ay, ay.
Prophesy.
Chemka.
Oh, prophesy, Bishop.
Tarajia muujiza wako.
Prophesy. Prophesy, Mama.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ningekuwa wewe mimi ningeruka ruka. Kwa sababu hakuna
Hey, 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 hey. Ay, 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 ay. Hey, hey. Mama, you are too much, Mama.
hiyo ni breaking news.
Oh yes.
Hiyo ni breaking news.
Oh yes.
Yeah, yes.
Mimi ni kichwa cha treni.
Uh-huh.
Ay, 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 ay.
Yeah, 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 yeah.
Kichwa cha treni nakuja na shehena.
Uh-huh.
Haleluya.
Hey, hey, Mama.
Mimi ni kichwa cha treni.
Fearless General Money in the house.
Najua mtu akivuka treni anavuka kwa uangalifu. Anaangalia kushoto, Anaangalia kulia.
Tahadhari.
Kwa sababu kichwa cha treni kinakuja.
Ay, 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 ay.
Hebu angalia kushoto. Hebu angalia kulia.
Oh, Bishop, you are too much.
Angalia hivi, angalia hivi.
You are too much, mama.
Jamani, angalia hivi, angalia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kichwa cha treni, hata kama gari yanasimama, kwa sababu wameweka alama railway crossing. Railway crossing hautakiwi uingie kama mjinga, si ndio jamani?
Ndio, Bishop.
Unaangalia huku, hata magari yanaangalia huku, yanapoona treni inakuja wanasimama, wacha pite mwenye shehena ya watu. Na mimi ni kichwa cha treni leo.
Hey, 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 hey.
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay. Fire.
Nina kichwa cha treni, nimebeba shehena, shehena za baraka, shehena za maendeleo, shehena za pesa.
Eh. Yes. Yes, Bishop. Yes. Preach, mama.
Nataka kupita, nipishe nipite.
Eh.
Yes.
Oh. Oh.
Napita kacha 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 kacha.
Pako.
Na pepo mjinga na mtu mpumbavu akipita, hata kama na gari kubwa shangingi linaenda kubamizwa pa, hata kama ni basi linabamizwa pa, hata kama ni semi trailer inabarikwa pa. Naenda kuvunja kila kipingamizi, kipingamizi cha mafanikio yako, kipingamizi cha baraka zako.
Vunja. Vunja, mama. Block, block.
Naenda kuvunja, vunja, vunja, vunja,
Yeah.
Vunja katika jina la Yesu.
vunja katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu vunja.
Hebu vunja kila kipingamizi katika
Vunja, simama.
Tunavunja kila
Simama.
jina la Yesu.
Simama uvunje
kipingamizi kwa jina
Navunja kila
kila kipingo
la Yesu, kila
kipingamizi.
kinavunja.
kikwazo, kila kizuizi kwa jina la Yesu.
Oh, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Vunja, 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 vunja
Chochote kimesimama kuzuia,
katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu.
kuzuia,
katika jina,
Vunja kila kizuizi kwa
kuzuia kwa jina la Yesu tunakivunja,
katika jina la Yesu.
jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kosa kosa kosa.
tunakivunja kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kimesimama mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, wa 11, kila kikwazo kilichoko mbele kwa jina la Yesu tunakivunja, tunakibomoa.
Tunakivunja kwa jina la Yesu. Tunakisambaratisha katika jina la Yesu. Kila kikwazo kilichoko mbele
Kila upinzani wa kupokea kwa jina la Yesu, kila kinachozuia kwa jina la Yesu, roho za magonjwa, roho za mikosi, roho za hasara, roho za kupoteza kwa jina la Yesu tunazipiga, tunazipiga, tunazibomoa kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kikwazo cha pesa, kila kikwazo ambacho umekutana nacho, tunakiondoa, tunakisambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunakivunja, tunakivunja tena, tunakivunja tena.
Kila kipingamizi, kila kikwazo, kila roho izuiayo kwa jina la Yesu tunaibomoa, tunaibomoa, tunaivunja, tunaiharibu, tunaisambaratisha kwa jina la Yesu.
Rakaborobo sakayarababa satakarabobobobobo, kila laana, laana uliopata kwenye ukoo wako tunaibomoa, tunaivunja, tunaivunja, tunaisambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunaiondoa, tunaiondoa laana ya ukoo, laana ya
Kila upinzani tunaunyamazisha kimya katika jina la
Yes.
ukoo, toka katika jina la Yesu.
sema fire.
Fire.
Fire!